Na ifikapo Ijumaa saa 10 ninataka kila idara inanipa ripoti wamesikiliza watu wangapi kwa wiki. Lasi narudia tena. Bahati mbaya umri ni wa kujaribu, yani unafanya tu, alafu bado nguvu za kufanya zipo. Unajua ukiwa mzee unaweza kuwa sasa nikistaafu na nini, mimi hata ubondia sintaenda. Dar es Salaam oye! Nikifukuzwa kazi hata ubondia nitaingia, au ulinzi nitaingia, bado nguvu za kuishi zipo. Lasi wangu namtaka kila mkuu wa idara katika mkoa wa Dar es Salaam aweke utaratibu wa kusikiliza kero za wananchi juu ya idara yake. Kama ni masuala ya elimu, lazima kuwepo na utaratibu wa kuwasikiliza wananchi wanayo mawazo ya kuboresha elimu, wanao mchango wa kusaidia elimu yetu iweje. Kama ni swala la ardhi, Kinondoni nilikuwa nafanya mimi kama mkuu wa wilaya. Sasa sitaki nimkute mkuu wa wilaya anasikiliza kero za ardhi, alafu mkuu wa idara eti nilikuwa niko kwenye semina elekezi, nilikuwa niko kwenye nini, tutakutafutia wilaya nyingine ya kufanya kazi. Nataka kila mkuu wa idara awe na utaratibu wa kusikiliza, na mimi kila Ijumaa iendayo kwa Mungu nipate taarifa ya kila idara inapofika saa 8:30 mpaka saa 10 kamili ofisini kwangu ninazo taarifa, ardhi wamesikiliza watu wangapi kwa wiki, elimu wamesikiliza watu wangapi kwa wiki, na zimetatuliwaje, na kitu gani wamekwama, wanahitaji msaada wa mkuu wa mkoa ili Jumatatu ianze vyema kwa Watanzania wanaoishi Dar es Salaam. Wale watakaoshindwa sio jambo baya. Unajua hata kwenye kuzaa tuna idadi, si ndio jamani? Unamuuliza mtu bana, wewe vipi? Mimi nataka watoto wawili tu. Au sio rasi? Mmoja akamwambia mimi nataka watoto watano, mimi mmoja ananitosha. Maana yake uwezo wake wa kuhudumia ni mtoto huyu. Sasa kuna watu uwezo wao wa kuwahudumia wananchi ni wawili, watatu, wanne. Ukimweka kwenye wilaya kama Kinondoni ya watu 1,900,000 unamuua. Tutamsaidia kumtafutia sehemu ya watu wachache anaoweza kuwahudumia. La pili, Rais ametutaka kuhakikisha watu wote wanafanya kazi. Ninawataka wenye viti wote wa mitaa kuorodhesha idadi ya wananchi wenu na shughuli wanazozifanya. Dar es Salaam oye! Makonda oye! Unajua ile la kwanza lilikuwa lina furaha kwa sababu alituhusu. Unajua ushaenda kwenda kanisani, kakangu Mushi, mchungaji kila akihubiri, watu mwache uzinzi, watu wasema John huyo, John huyo. Yaani mchungaji anamsema hivi hivi. Jamani tunasema shehe anatoa mawaidha pale. Msikurubie zinaa, zinaa ni mbaya. Watu wanasema shehe unajulikana shehe. Yaani yeye hayumo. Sasa hapa nishaona ili la watendaji wakuu wa idara wenye viti wangu walikuwa hawapo. Sasa hili la pili, ninamtaka kila mwenyekiti wa mtaa, narudia tena, ninamtaka kila mwenye, uliomba mwenyewe nafasi tena kwa mbwembe, nichagueni, nina uwezo, nitatatua changamoto zenu. Sasa twende. Makonda anasema twende. Ninamtaka kila mwenyekiti wa mtaa ahakikishe anajua idadi ya wananchi wake na shughuli wanazofanya, na wale ambao hawana kazi ana maelezo kwa nini hawafanyi kazi. Wenyeviti wangu, ndugu zangu, ninawapeni miezi mitatu. Ifikapo mwezi wa 7 tarehe 1, nina uhakika tutawajua vizuri watu wetu.
Kwa sababu ya muda mdogo siwezi kufafanua, lakini ziko faida nyingi sana. Nikiwa napita kwenye kila wilaya tawaambieni. Mojawapo ni faida ya kiusalama. Huwezi kuwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mtaa hujui watu ulionao na shughuli zao. Kuna watu wanajifungia kwenye mageti, kuna watu wanafanya biashara ya kuwauza watu, kuna watu wanasafisha bunduki ndani ya maeneo yetu. Hatuwezi kuwa salama namna hiyo. Kuna watu wanauza madawa ya kulevya. Kwa lazima tujichukulie hili jukumu la kuhakikisha tunawajua watu wetu na shughuli zao. Tukifanya hivyo tutaiweka taifa letu katika mikono salama. Kwa upande wetu, kwa level ya mkoa na wilaya, tunaendelea kukaa na kutafakari kuwa na mbadala ya kwamba nyinyi mtakapokuja na idadi na kutuonyesha picha ya vijana au watu wangapi hawafanyi kazi. Alafu niwapeni siri moja katika jambo mtakalowasaidia wana Dar es Salaam. Unajua wana Dar es Salaam bwana wana upendo mkubwa sana. Kuna watu wana ndugu pale nyumbani anaondoka ameelemewa mzigo hata hana namna ya kufanya. Lakini angetamani warudi nyumbani, hawezi kuwaambia. Wewe unamwambiaje mkwe wako na ndugu zako warudi? Sasa nyinyi mtawasaidia. Kuna watu mnaenda kuwaokoa. Wameelemewa na mzigo wa watu, wamekaa nyumbani kazi yao kula tu na kujadili watu. Sasa hili zoezi mtaenda kuwaokoa, na uhakika wenye viti wangu watawashukuru. Wasifanye mchezo bana. Umeajiriwa mara ya kwanza ndio unajikusanya kusanya kutafuta godoro, chumba na nini, ndugu hawa. Alafu unauliza sasa, jamani wewe ulikuja kwa ajili bado mazingira yako sio mazuri. Anasema sawa basi, ngoja basi nikae kae afuta. Anakaa kaa na kaka, mwisho wa siku sasa anaanza kumjadili mkeo. Unajua kaka bana, shemeji mimi hata simuelewi siku hizi. Amekuja amenuna tu. Nenda kafanya kazi. Ukifanya kazi hakuna atakaye kununia. Wewe kama unaongeza pato pale, nani atakaye nuna? Umetoka jioni umerudi na samaki, umetoka umerudi na kuku. Huyo shemeji yako atanuna? Na ananuna kweli, kwa sababu akipiga mahesabu amenunua utumbo Kariakoo. Alafu anakujua namna unavyokula. Kwa nini asikasirike? Dar es Salaam oye! Na bahati mbaya sijui bana, sisi tumepita kwenye maisha mengine yana raha sana. Ushawahi kukaa mahala wanakupigia mahesabu utaondokaje, alafu hawapati majibu. Ataondokaje huyu? Sasa leo wenye viti wangu mnawasaidia watu kurudi wanakostahili kufanya kazi. Lakini sambamba na hilo tunaendelea. Nilikutana na tukio moja liliandaliwa na watu wa Clouds, wanaita Malikia wa Nguvu, kuwatambua wakina mama wanaofanya shughuli za kiuchumi, wakina mama wanaosaidia jamii. Lakini hivyo kaa mle ndani kuuliza, nikagundua wale watu, nafikiri DC unakumbuka tulikuwa pamoja pale, wale watu wana vipaji vizuri sana. Wao wamezichukua changamoto tunazozilalamikia, kero tunazozitangaza usiku na mchana, serikali ingefanya hivi, serikali ingefanya. Wao hawajasubiri serikali, wamezichukua wakazibadili kuwa fursa. Mmoja sasa hivi ndio anauza mchele na mayai kwenye supermarket zote za hapa Dar es Salaam, zote ikiwemo na Mlimani City. Mwingine ndio kata la mzuri kweli, anatengeneza chakula kwa sababu aliona kuna tatizo la watu kupata chakula mahala. Mwingine nimemwona juzi, nimempenda kweli, yeye ana mobile service huko kama hapa. Mwenyekiti mmoja wa mtaa akikasirika hapa, kwa sababu wenyeviti wangu wengi wana hela. Mwenyekiti mmoja akikasirika anasema, mkuu wa wilaya wako wangapi? 1500. Yeye naagiza chakula. Yeye ukimpigia simu anakuletea chakula ulipo. Aligundua tatizo la Dar es Salaam ni foleni. Kwa mimi nahakikisha natengeneza chakula kinakuwa packed tayari, popote pale ulipo chakula kinafika. Yeye katumia changamoto au kero kaifanya kuwa fursa. Nilikuwa naongea na Profesa Mahalu, nimeongea na baadhi ya maprofesa na madaktari, nataka tutengeneze timu ya wataalamu iorozeshe changamoto na kero tulizonazo Dar es Salaam, alafu izibadilishe kuwa fursa, alafu tuwape vijana wetu ambao wanahangaika kutafuta kazi, waambie hii unaweza kufanya, hii unaweza kufanya, hii unaweza kufanya na hii unaweza kufanya. Nina uhakika tukifanya hivyo tutawasaidia sana vijana na baadhi ya ndugu zetu kujipatia shughuli za kufanya. Lakini kabla ya hapo, ninaomba na wao kule waliko, hakuna mtu aliyezaliwa mtupu, kila mtu amezaliwa na kitu. Na rafiki yangu Mrisho Mpoto, nafikiri wote mnamfahamu, yeye ni darasa la 7, lakini ni miongoni mwa wasanii waliosafiri nje sana, na sasa hivi kwenye kampuni yake ameajiri wasomi 4 wenye degree zao na anawalipa mshahara. Kwa walienda kusoma ili yeye aje waajiri. Kwa vijana wetu katika mitaa yetu, ninaomba pia tuwasii, hawana sababu ya kusubiri mpaka wapate mtaji. Wanao mtaji, mtaji ni wazo lako, na wazo lako lazima liwe la kutatua tatizo, watu watakutafuta tu. Usikae mahala, oh, sina mtaji, sina mtaji, sina mtaji, sina mtaji, sina mtaji, sina mtaji. Kuna watu hawajapewa mtaji, lakini wametambua kipaji ndio mtaji wa kwanza, na wametumia vipaji vyao, na leo hii ni mabilionea. Ngasa tunamfahamu hapa, na kijana mwenzetu mchezaji mmoja sasa hivi wa tena, bahati nzuri juzi kafunga goli jingine, alipoanza timu yake ya kwanza kule kafunga tena, anakula hela tu. Sasa wewe mpira huwezi kucheza, kuimba huwezi, kulinda huwezi, hata kuuza kwenye baa ya mtu huwezi. Wewe kazi yako unasubiri mtaji. Na chuo changu nilichosoma nilifundishwa kitu kimoja: watu wengi wanaopewa pesa ili waanze biashara huwa hawafanikiwi, lakini watu walioanza kwa internal sources zao, walianza kwa pesa ndogo walionayo, wanafanikiwa na wana nidhamu na wanafanya vizuri sana kwenye biashara. Ndio maana katika hili nilikaa wakati nikiwa mkuu wa wilaya Kinondoni, nikawatafuta watu wa private sector, tukakubaliana nao na tulizindua shindano la kumtafuta kijana mwenye umri wa miaka 18 mpaka umri wa miaka 30 aliyeanza biashara yake ya machungwa, leo hii ana mgahawa, anaajiri watu. Alianza biashara yake, alianza kazi ya kufanya usafi, leo hii naye anamiliki kampuni ya usafi. Alianza kama mwendesha bodaboda ya mtu, leo hii naye ana bodaboda zake mbili. Nikasema hawa lazima tuwaunge mkono kwa kuwatia moyo na kuwapatia pesa.